Kutushauri, kunishauri niache ibada ni sawa na kunishauri niache kupumua. Maisha ni oxgen, nje na hapo hakuna maisha. Maisha ni pumzi, mbali na hapo hakuna maisha. Na hata kwa sisi wengine maisha ni ibada, maisha ni kanisa. Nje na hapo hatuna maisha. Tuliokuwa tumekata tamaa, mimi nilikuwa nimekata tamaa, nilikuwa nawaza kujinyonga, lakini kanisa, ibada zimeingiza uhai kwenye maisha yangu. Nilikuwa natamani kujinyonga kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya presha. Nilikuwa sitamani kabisa kuishi, lakini ibada ndio iliyoingiza uhai kwenye maisha yangu. Utaniambia nini kuhusu ibada? Pesa hazikuweza kunisaidia. Hakuna kitu ambacho kingeweza kunisaidia. Hakuna. Isipokuwa kanisa tu. Nilikuwa nimepoteza tumaini kabisa la kuishi duniani. Wazo lililokuwepo kichwani mwangu ni la kufa. Lakini Mungu kupitia kanisa, ibada, mafundisho, Mungu awape hekima tu, mtusaidie tuliokuwa makahaba ambao hatukuona njia kwingine kokote isipokuwa kanisani. Ndipo tulipoona kimbilio na tumekimbilia na tumepata msaada ni kanisani tu. Hatuabudu kwa sababu tumeona wengine wanaabudu, hapana. Tunaabudu na tunaendelea kuabudu ni kwa sababu tumesaidika sana, tumesaidiwa sana na kanisa, tumesaidiwa sana. Hatusali tu kwa sababu tuliambiwa kanisani wanasaligi, hapana. Tunaabudu Mungu, tunaenda kanisani ni kwa sababu hilo kanisa limetusaidia sana sana kupona magonjwa, kuacha tabia mbaya za umalaya, kuacha tabia za wizi, tabia nyingi ambazo zilikuwa zimeshindikana kabisa kwenye jamii, lakini kupitia kanisa tumeweza. Kutuambia tusiabudu ni kutuambia tuache kupumua, ni kutuambia tuache kuhema, ni kutuambia tuache kuishi. Hivyo ni bora tukaondolewa kwa staili nyingine yoyote kuliko kutuambia tuache kuabudu. Lije lolote, hakuna kurudi nyuma. Marehemu haogopi chochote. Amen.